Kwa hivyo sifa ya kwanza, wewe kama baba lazima uhakikishe sifa hiyo unayo, ni sifa inayoitwa al-qudwa. Na qudwa maana yake ni kwamba wewe baba mwenyewe uwe ni mfano, uwe ni mfano wa maneno na uwe ni mfano wa vitendo. Unasema maneno ambayo unayafanya na unakatazika na mambo ambayo unayakataza. Wiki iliyopita nilikuwa na mwalimu mmoja katika mojawapo wa madaris zetu za Kiislamu. Akaja akaniambia ana mwanafunzi ambaye si mara ya kwanza wala si mara ya pili amekuja klasini madrasa, amenyoa aina ya unyoaji katika lugha ya leo ya mtaani inaitwa chinja. Chinja ambayo ni qazah. Na hii ni sampuli ya kunyoa ambayo sehemu karibu nusu ya kichwa inakuwa hakuna nyele na sehemu ya juu peke yake ndiyo iliyo na nyele, ile aliyokataza Mtume alayhi salatu wasalam. Watoto wetu leo wanaifanya. Mwalimu alipoona tabia hii kwa mtoto inarudi mara kwa mara, akamwambia lazima nimuone mzazi wako, nizungumze naye kuhusu tabia hii. Nimekuchapa mara ya kwanza lakini bado naona hujakatazika. Akaenda mpaka kwa mzazi wa huyu kijana. Akifika kwa mzazi wake, assalamu alaykum wa alaykum salam, wewe ndio babake fulani, mimi ndio babake fulani. Huyo babake fulani na yeye anachinja kubwa kuliko ya mwanao. Mwalimu akasema pale pale nikapigwa na bumbuazi, nikawa sijui nianze wapi. Maneno yakamalizika pale pale. Kuna nini? Hakuna kitu, nakuja tu kukuona, kukusalimia, basi. Habari ikabadilika. Hakujua aanze wapi, kwa sababu baba mzazi, baba mlezi nyumbani amekosa kuwa kudwa juu ya mtoto wake. Kwa hivyo huwezi kumwambia mtoto wako mbona uswali, wewe baba mwenyewe uswali. Huwezi kumwambia mtoto wako mbona una tabia hii mbovu chafu ya kuvuta sigara, ya kula miraa, wewe mwenyewe unakula miraa na unavuta sigara. Unamwambia mtoto wako mimi tabia ya kusema urongo siitaki, kumbe wewe mwenyewe ni msemaji urongo, na mtoto wako nyumbani anashuhudia kwamba wewe unasema urongo. Tena urongo mwingine unamfundisha mtoto wako auseme. Mtu akija mwambie mimi siko, na wewe uko ndani nyumbani. Iko wapi alqudwa? Uko wapi mfano mzuri wa mzazi ili huyu mtoto aweze kuwa na kiigizo chema katika maisha yake? Mmoja katika salafu salih, Abdullah ibn Utba, kama ilivyokuja katika kitabu cha Adabu Dunya wa Din lilMawardi, alimchukua kijana wake akampeleka kwa mwalimu kumsomesha. Akampa wasia mwalimu. Huyu alim anamuhusia mwalimu juu ya mtoto wake, anamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik, kutengeneza kwanza kabisa, sehemu ya kwanza ya kutengeneza, kumtengeneza mtoto wangu, kumrekebisha na kumpa tarbia mtoto wangu, sehemu ya kwanza islahaka linafsik, ni wewe mwenyewe kwanza utengeneze. Fa inna uyunahum ma'qudatun bi'ainik, kwa sababu macho yao yamefungamana na macho yako. Falhasanu ma sana'ta walqabihu ma tarakt, zuri ni lile ambalo wataliona umelifanya na baya ni lile ambalo wameliona umeliwacha. Ndivyo watoto wanavyosoma. Kwa hivyo baba anapofanya, hafanyi baba isipokuwa kitu ambacho kinafaa kufanywa, na mtoto ataigiza. Na baba akikatazika na kitu, na mtoto wake vile vile na yeye atakatazika.
Ndio maana akamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik fa inna uyunahum ma'qudatun bi'ainik falhasanu ma sana'ta walqabihu ma tarakt. Na mshairi akasema ya ayuha ar-rajulu almuallimu ghayra halla linafsika kunta dha at-ta'limi tasif ad-dawaa lidhi as-siqami wa dhi ad-dana kayma tasihhu minhu wa anta saqimu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Haiwezekani kwamba wewe baba uko pale nyumbani unaamrisha watu wafanye hivi, watu wafanye hivi, na watu wasifanye hivi, na watu wasifanye hivi, wewe mwenyewe ufanye. Au mbovu zaidi ni wewe baba mwenyewe ndiyo kichwa cha ufisadi ndani ya nyumba. Tena mzazi mwenyewe mwingine nikamsikia ankuja hasa akaniambia, ananiambia mimi namwambia mtoto wangu badala ya kurangaranga kule nje na kuzunguka zunguka na marafiki wabaya na kukaa maskani, namwambia kama wataka kula merungi njoo tukae pamoja nyumbani tule marungi pamoja. Hiyo ni afadhali kuliko kurangaranga kule nje na maskani. Ati hiyo ni tarbia. Kwa hivyo sifa ya kwanza ayuha al-ab, sifa ya kwanza ayuha al-murabbi, ukumbuke kwamba wewe ni kielelezo chema cha mtoto wako. Qudwa. Na qudwa maana yake ni kwamba kila unalolifanya pale nyumbani linahesabiwa na kila unalokatazika nalo pale nyumbani linaangaliwa. Kwa hivyo watu wanapatana na wanakwenda na vile wewe unavyoishi pale nyumbani. Wewe ayuhal ab, qudwa, mfano mwema. Ukiwa mwovu watu wanapata, na ukiwa mwema watu wanapata nyumbani. Tena tangu mtoto akiwa mdogo anatambaa, anakuangalia wewe kama baba na anamwangalia yule mama aliyoko nyumbani. Mtoto wa kike nyumbani akiwa ameanza kumwona mama ameanza kukosa heshima, na mtoto vile vile anaanza kusoma ukosefu wa heshima. Usije ukapiga kelele baadaye akishakuwa barobaro, tabia hii ameipata wapi?